Nikamwambia kazi ulionipa hii hapa nimekamilisha.
Imekwisha.
Unidai sasa hapo.
Okay.
Ahadi kwa ahadi, umenitimizia nimekutimizia.
Mhm.
Tumemalizana.
Mhm.
Akaniambia asante, asante. Nikatafuta tena hospitali zingine ndogo ndogo ambazo hiyo ya Temeke, Mloganzila, Mwananyamala ndipo zilizonimalizia au watoto waliobakia ambao ni watoto 1000, 2070.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. 2070.
2070 ukiacha na wale 30 waliopata Moshi, ukiongezea jumla shilingi walikuwa 3000.
Mm. 2700.
2070 na ile 30 ya kule jumla nikapata 3000 katika hizo hospitali hizi tatu.
Okay.
Kwanza nilipata watoto au ambao niliwajumlisha ambao nilipata watoto 2070 Temeke, Mloganzila na Mwananyamala.
Mm. Okay.
Nikakusanya watoto 2070.
Mm.
Lakini kwa idadi ambayo nilikuwa nimetumwa ilikuwa bado haijakamilika.
Mm.
Nikafikiria hospitali gani tena inaenda, lakini nikaona hapana.
Mm.
Katika kwenda kwangu sasa nazo katika hospitali zile, maana sisi kwetu sisi huwezi ukapata kitu bila kutoa kitu hata kidogo.
Okay, okay. Mm.
Hata kama ni level gani, hata kama umetoka juu umekuja kwangu mimi mdogo, sawa, nitasikiliza oda yako, lakini mimi nitakuomba, sitakukaripia, nitakuomba kwa kuwa wewe upo juu na mimi nifanyie mpango, nisogee, maana tunaenda kwa kula kule kwetu sisi ambao tupo huko.
Mm. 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 Okay. Okay. Mm.
Sasa katika kwenda katika hospitali ya Temeke, mazingira niliyokuta pale, nikaona hapa ni rahisi sana kupata, kwa sababu nikiangalia mapepo yametawala kwa kiasi kikubwa, kikubwa tena kikubwa sana.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo nilipofika tu mimi nikatoa oda, na nashukuru katika hospitali ile hawakunipa ahadi, yani hawakuniomba kitu kikubwa zaidi na zaidi.
Mm. Mm. Okay, okay.
Walisema kwamba tumepungukiwa na watumishi, tunaomba ukatuombee watumishi, tunahitaji mapepo zaidi, tunahitaji hospitali yetu itawaliwe na mapepo zaidi, kwa sababu mapepo tulikopo nao ni wachache.
Mm. Okay. Okay. Hayo ni mapepo ambayo umeyakuta yako pale, si ndio?
Ni yako pale yameniomba
Okay, sawa. Kwa hivi vitu unavyovizungumza katika ulimwengu wa damu na nyama, mtu hawezi kuona, awe ni mtumishi katika hiyo hospitali, awe ni mgonjwa, yani vitu hivi huwezi kuviona mpaka uwe rohoni.
hata kidogo, hawezi, hawezi hata kidogo, mpaka uelewe tena.
Kuwa rohoni maana yake ni kuwa karibu na Mungu, ukawa na mahusiano mazuri na Yesu, ana akakupa macho ya kuona rohoni. Maana watumishi pia wako wengi sana, lakini wengi pia hawana macho ya nini?
Wengi hawana macho ya roho.
Na hata wewe ulikuwa unawawini watumishi ambao hawana macho ya rohoni, wale tu wana nguvu ya Mungu kuomba kawaida, umeelewa?
Ila sio
Lakini kwa sababu ukiwa na macho ya rohoni, mpaka vita inapokuja hiyo anaiona, anaipunch tu mapema vizuri.
anaiona. Na kuna wengine kweli tulikuwa tunawashindwa kwa sababu ya kuwa wanatuona.
Okay? Okay, okay.
Sasa tulipofika katika ile hospitali kweli hawakunipa mzigo mkubwa wala nini.
Mm. Mm.
Kwa hilo ombi lao walilonipa kweli mimi niliweza kuwatimizia muda huo huo.
Mm. Mm.
Nikakusanya idadi ya watoto naotaka, nikaenda tena kule kule nao wakaniomba.
Mm.
Wakaniambia kwamba tunakupa hii, tunakupa idadi ya watoto unaotaka huko Mloganzila.
Mm. Mm.
Lakini na sisi napo nao swala lao ni lile lile, tunahitaji tena watumishi.
Okay.
Kweli mimi nikashuka tena kule chini nikaenda tena kuomba.
Mm. Mm.
Kuna mahospitali baadhi yanahitaji watumishi.
Mm.
Watumishi wetu kule hakuna, tunahitajika tupandikize watumishi zaidi ili tunapotaka kufanya kazi zetu tufanikiwe, tusifeli, kusiwe na kizuizi.
Mm. Huo ni ulimwengu wa kichawi.
Huo ni ulimwengu wa kichawi.
Kila hospitali, wamama ambao mnakwenda hospitali kujifungua, mnatakiwa muwe karibu na Mungu na mfanye maombi sana.
Kila hospitali.
Hata we baba, kama unajua mke wako anakwenda kujifungua, ni swala muhimu sana kumshirikisha Mungu ili aweze kutoka salama. Umeelewa? Kwa sababu mambo mengi waga yanatokea kule. Tena wengine wanachukuaga wote wawili, wanachukua mtoto pamoja na nini na mama.
Tulikuwa tunachukua.
Okay, sawa. Ehe, hapo kwa ukafanikisha.
Nikafanikisha kukusanya hospitali hizo tatu, kwa sababu hizo hospitali zote tatu walikuwa wameniomba ni swala lao hilo hilo, walikuwa wamepungukiwa na watumishi wa kipepo, walikuwa wachache.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nikaenda nikaomba, wakaja wakaongeza idadi ya hao watoto.
Mm.
Nikatoka hapo tena nikaenda mikoa mingine kama Kigoma, maana kule Kigoma kule kuna kama nini, kama kituo tuseme.
Mm. Mm. Okay.
Kituo, alafu lango letu kubwa lipo Moshi pale Arusha, katika ule mlima wa Kilimanjaro, ndipo lango letu kubwa la kuingilia liko pale.
Mm. Okay. Okay. Mm. Kuzimu. Okay.
Lakini pale Kigoma pale ni kama kituo cha uchawi yani.
Kituo cha nini? Okay.
Uchawi unapotoka sehemu yote pale lazima ufike pale kwanza ukaguliwe afu upelekwe.
Maisha hapo yako vipi kwa hicho kituo?
Maisha hapo kwa huku kwa hali ya kawaida unaweza kuona ni maisha magumu kwa jinsi mazingira yao jinsi yalivyo, Choka mbaya, nyumba hazieleweki, kuna miti miti.
Mm.
Lakini ukija katika ulimwengu wa roho ni bonge moja la soko.
Mm. Okay.
Mfano wake hakuna katika dunia, ni bonge moja la soko. Lina hoteli nzuri, lina kila kitu kizuri.
Mazingira ya kichawi hayo. Okay.
Lakini katika ulimwengu hivi wa mwili, ukiangalia ni pabaya kweli, pamechoka, hapaeleweki.
Mm. Okay.
Lakini ukija katika ulimwengu wa roho ni bonge moja la soko kubwa sana la uchawi.
Mm. Ukifika hapo, kwa nini wanakukagua? Kwa nini wanakukagua?
Yaani ukifika, yani ule uchawi ambao unanunuliwa kama ni mkubwa, unahitajika uende huko.
Mm. Mm.
Yaani labda maana nani wapi hapa?
Mm.
Maana tuliambiwa kwamba kwa Afrika makao makuu ni Nigeria.
Mm. Okay.
Sasa tunapoishiwa nguvu, Nigeria wanapotuma nguvu zije huko.
Mm. Mm.
Kama ni mtu anabeba uchawi kama pesa wanavyosafirisha kwenda benki, si lazima upitie kwanza na vituo vituo mradi zikaguliwe.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa sisi kituo chetu kiko pale Kigoma.
Okay.
Kwa hiyo kinaangaliwa uchawi tunaotaka umekuja ule ule tunaotaka au umekuja tofauti. Kama umekuja ule basi unachukuliwa moja kwa moja unapelekwa.
Mm.
Unaanza kusambazwa kwa wale ambao waliopungukiwa.
Okay.
Na kazi inaendelea kama kawaida.
Ah. Na ule mlango wa kuingilia kuzimu Arusha?
Upo katika mlima Kilimanjaro
Ushakupita pitia pale sana.
sana.
Hivi ukifika pale inakuwaje? Kwanza unaendaje pale kufika kwenye hiyo sehemu ya huo mlango?
Pale upo Arusha na bado mwingine upo hapa Dar es Salaam Selander.
Mm. Selander Bridge.
Selander Bridge pale.
Ah, pale. Chini ya daraja au wapi?
Chini ya daraja.
Aha.
Chini ya daraja pale kuna mlango. Ila kwa mtu wa kawaida ambao huelewi jinsi ya kuingia, hujui jinsi ya kufanya chochote.
Mm.
Wewe ukifika pale unaona kama maji tu yanapita.
Yanapita vizuri.
Huelewi chochote.
Hivi pale mlango uko sehemu gani pale?
Yuko chini ya daraja pale pale katika yale maji yale unaona yanapita.
Mm. Mm.
Yale yale pale pale mlango ndio ulipo.
Okay.
Ila pale ukifika kuna ishara zetu wenyewe tunatoa kama umeitwa.
Ah, kama umeitwa. Hivi kipindi kile ulikuwa ukienda pale unatoa ishara gani ukitaka kuingia pale?
Kwa pale waga pale kuna mawe fulani ambayo yamejificha kwa pale, kwa macho vya kawaida huwezi ukayaona.
Mm.
Ni mawe fulani meupe meupe yamepangwa kimafungu.
Mm.
Ukifika pale kwa ni mtu wa kule lazima utayaona.
Mm. Okay.
Unaokota, unarusha la kwanza, la pili, la tatu, mlango unafunguka.
Mm. Unafunguka.
Unaingia katika ulimwengu wa roho.
Okay. Mm.
Unatumbukia, mlango unajifunga, maji yanaendelea kupita kama kawaida.
Aha. Okay, sawa. Na ule wa Arusha kwenye mlima Kilimanjaro?
Huo wa Arusha katika mlima Kilimanjaro muda wote, saa yote upo wazi.
Mm. Uko wazi.
Kwa macho ya kawaida huwezi ukaona.
Wewe tu unavyopenda uje kuzimu kufanya mambo yako, si ndio?
Upo wazi.
Okay.
Lango tena lango kubwa, sio dogo.
Mm.
Ni lango kubwa.
Mm. Liko mlimani kabisa?
Na ndio lango lipo chini ya mlima.
Ah, chini ya mlima. Okay.
Kwa kama ni wale watumishi wakubwa wakubwa nini ambao wanahitajika katika vikao nini, kama hapo maeneo kwa nyanda za juu, ule ndio mlango wao kuingilia.
Mm.
Ila kwa sisi tulikopo nyanda za chini hapo, tunaweza tukapita Selander au tukitaka tunapita hata kule.
Yeah.
Popote pale sisi tunaingia.
Aha. Aha.
Ndio milango yetu mikubwa.
Ukifika pale na yenyewe kuna vitu unafanya ili uingie?
Lazima ukaguliwe.
Nani anakukagua?
Ukifika pale kuna mapepo ambayo ya kukukagua.
Ah.
Kama ni wahalisi wa kule, una uwezo wa kuingia, lakini kama sio wahalisi, mlango unajifunga.
Yeah. Kwani kuna mtu ambaye sio halisi anaweza kaenda kutaka kujaribu kuingia?
Kuna watu wana macho ya roho wanaona kuna mlango.
Ah, pale kuna mlango.
Kwa wanataka kujua ule mlango ni wa nini.
Mm.
Kwa ukifika pale mlango unapotea. Unaona ni mlima tu, hamna chochote. Lakini ukisogea mbali, ukigeuka mlango unauona.
Okay.
Ukiusogelea mlango unapotea.
Mm.
Ila kama ni wahalisi wa pale, wewe ukifika unaingia tu.
Mm. Mm.
Wala uulize.
Okay, okay.
Ukifika unapita. Lakini kama sio halisi, mlango haukukubali.
Ah, ufunguke.
Au ufunguki. Yaani unapotea kwanza kiujumla. Sio ufunguke, unapotea.
Okay.
Unabaki mlima kama mlima tu.
Mm.
Ndio.
Oh, kuna watoto pale?
Kwenye watoto nikaja nikazunguka katika hizo hospitali ambazo za mikoa ya Mwanza, Tabora, Mbeya, Shinyanga, Mara, Mtwara.
Mm.
Nikaja nikawamalizia watoto ambao waliobakia, maana nilikusanya watoto 12,000, 13,000.
Okay. Mm.
Nikawa nimebakiza watoto 3,000. Ambao watoto 3,000 nilikuja kuwatimiza mwezi wa 7 mwaka juu, miaka hiyo, yani mwaka 2010, ambao nilihitajika mwezi wa 12 niwe nimeshatimiza hiyo ahadi yao.
Mm. Mhm. 2010. Ah, okay. Mm. Mm.
Nikaja nikawatimiza watoto 3,000 katika mahospitali ambayo bakia, ambayo nilikutaja katika hiyo mikoa.
Mm.
Nao nikaenda
Mm.
kwa Mtwara.
Mm.
Mtwara kidogo kulikuwa na kizuizi, kwa sababu Mtwara wengi kule ni wakubwa, alafu kizingatia mimi ni mdogo.
Kwa nini? Wakubwa kivipi?
Wakubwa katika kazi na wamenizidi kwa chochote kwa lolote, wao wamenizidi mimi.
Ni wachawi watu wa Mtwara.
Wao yani wakubwa hapo kule wamenizidi,
Okay, okay. Ah, yaani kitanzania au kinini?
yani katika ulimwengu wetu sisi mimi wamenizidi yani.
Ah, wakishirikiana.
Okay.
Mimi nipo chini yao. Kwa kwenda kwangu kule mimi nimefanya kuomba.
Ulimwomba nani?
Kwa kuona niliomba kwa yale mapepo ambayo yapo kule ambayo yamenizidi mimi.
Ehe, ehe, ehe.
Kwa kuwa mimi kwao ni mdogo, hawakuweza kunipa masharti aina yoyote.
Mm. Mm, mm.
Hiyo walisema tu, kijana, kazi nzuri, tumeona utendaji wako wa kazi unaenda vizuri na unatufanyia kazi ipasavyo.
Mm. Mm.
Sisi hatuna kipingamizi.
Okay. Mm.
Tunakupa, wala hatutaki masharti aina yoyote.
Mm, mm.
Kweli niliona ajabu kwa sababu nilijua nikifika kule lazima nitawekewa kipingamizi tu, kwa sababu wale wamenizidi na nitatwangwa maswali, alafu nitapewa zoezi gumu ambalo nitashindwa kuondoka na hilo kafara la watoto kule.
Okay. Eh. Mm. Mhm.
Lakini nashukuru waliweza kunipa kiurahisi.
Okay.
Wakasema kazi ya utendaji wako tumeuona ni mzuri.
Walikuwa wanaona.
Na walikuwa wanaona, nao walikuwa wanaangalia, sema unafanya kazi vizuri.
Mm.
Na utendaji wako huu wa kazi jitahidi hivyo hivyo, ila kuna wakati ukifika kuna sehemu itabidi uende ambao ni huko kwenye sayari zingine huko ambazo katika level za juu zaidi.
Okay. Ambako huko hukuwahi kwenda.
Huko sikuwahi kufika.
Okay.
Nilikuwa kwanza huku chini ambapo walikuwa wananiangalia kwanza, wenyewe walikuwa wanasema.
Mm.
Waambie ukishakamilisha vitu ambazo tunakutuma, ukiwa vizuri tunavyotaka sisi, tunakupeleka na utatujua vizuri zaidi na utatuelewa kwa nini tulikuchukua kutoka katika tumbo la mamako.
Mm. Mm.
Kweli nilikuwa natamani sana swali hili nilijue.
Mm.
Ilikuwa kuwaje kwanza mpaka mkanichukua mkanipa ufahamu nikajua kila kitu. Lakini wakasema ikifika wakati tutakwambia, wala usio na shida. Wewe tenda kazi tunazokupa.
Okay. Mm.
Kweli mpaka mwezi wa 12 niweza kukamilisha kafara lao.
Mhm.
Watoto 16,000 kuikamilisha kama ilivyo idadi yao walivyoitaka.
Kukamilisha. But, okay. Ni watoto wa umri gani wanaohitajika?
Hapo ilikuwa ni watoto kuanzia mwaka mmoja kushuka chini. Hamna tena mtoto wa kuzidi zaidi hapo.
Mwaka mmoja kushuka chini.
Mwaka mmoja kushuka chini.
Okay.
Kama alozaliwa leo ana siku 8, ana mwezi, yani mwaka mmoja kushuka chini.
Okay.
Asizidi zidi hapo.
Mm, mm, mm.
Ndio idadi walikopo, ndio watoto ambao walikuwa wanawataka, alafu ni 16,000.
Kule walikuwa wanawafanya nini unapowapeleka?
Kule waliniambia cha kwanza, yani damu zao kwao ni juisi nzuri.
Okay.
Kwao ni juisi nzuri na juisi safi kabisa ya mtoto mdogo.
Mm. Mm, mm.
Na pili chengine walisema hii mifupa ambayo tunaichukua sisi ndio tunawatengenezea hii dawa ya kuwapa nyinyi kuweza kufanya maajali barabarani na kuwapoteza watu katika mfumo wa kile.
Mm. Mm.
Maana mtu akiangalia anajua mtu kafa, lakini kumbe hajafa.
Okay.
Ndio hivyo walikuwa wanafanya, ila kwa mambo mengine waliniambia wakati wako bado wa kujua, kwa sababu bado ni mdogo. Inahitajika kwanza ujifunze vitu vingi, inahitajika kwanza ufanye mambo mengi katika hii dunia ili na sisi tuweze kukuweka katika level za juu, kisha mambo mengi utayajua.
Mm. Okay. Ah, mambo mengine ndo atakuja.
Yeah.
Okay.
Sasa ndo katika kupeleka ili kafara kumaliza, wakaniambia sasa kazi yako sasa iliyobakia sasa hivi, kwa kuwa umefanya kazi kubwa sana, kila kitu tunachotaka unatuletea.
Mm. Mm.
Kazi iliyobakia sasa tunataka uangushe kina dada katika uzinzi, wa baba katika uzinzi, katika ulevi na katika mambo mengine ya kidunia ya kianasa. Hiyo ndo kazi kubwa ambayo tunaitaka na watumishi uwaangushe. Ukiona mtumishi anainuka, hilo ni jukumu lako kumwangusha.
Mhm.
Asisimame yule.
Okay.
Kweli nilipotoka nikafikiria sana swali hilo, nitaweza vipi? Wakaniongezea nguvu. Wakaniambia usijali, nguvu hizo hapo. Wakanipa na mapepo zaidi.
Kabla tujaendelea hapa nikukumbushe kitu, mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukifuatilia ushuhuda huu, lakini ukifuatilia mambo mengi, masomo na madarasa mengi ambayo yanapita katika channel hii. Tumekuwa ndugu, tumekuwa marafiki, ndugu katika imani, lakini na ukaribu wako wale ambao huwa tunawasiliana karibia kila siku, tunazungumza vitu vingi, salamu na mambo mengine mengi. Wako ambao pia wamekuwa mstari wa mbele kwenye kusapoti jambo lolote lile, ikiwemo uendeshaji wa kipindi, kwa sababu kama ambavyo umejua una gharama kubwa, tunaenda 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 huku na huku sehemu nyingi na mambo ni mengi. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa wewe ambaye umejitoa kufanya hilo, Mungu akubariki sana. Lakini nilikuja tena mbele yako nikakwambia kwamba kuna jambo hili jema, nataka kufunga ndoa, kutarajia kufunga ndoa. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye umeshiriki pamoja nami kwa kutoa sadaka yako juu ya ndoa yangu iweze kwenda vizuri. Mungu akubariki sana. Na mimi nakwambia ulipotoa hujapungukiwa, na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu akuongezee na takuongezea. Lakini kwa yule ambaye uliahidi na bado hujafanya hivyo, nikukumbushe muda bado upo, lakini mwezi huu ndio wa mwisho, kwa sababu tarehe ya mwisho kabisa ni mwezi huu, tarehe ya mwisho kabisa. Kwa hiyo wakati bado upo uweze kufanya hivyo. Fanya pia tu kwa upendo, yani ni vizuri tu kama unatazama vipindi hapa kila siku, tumekuwa marafiki, Muda mwingi, muda mrefu. Sasa unajisikiaje kutoa tu ile bana, huyu mtu waga tunakutana hapa kila siku, hata kama hatujawahi kuzungumza, lakini kuna mambo mengi huwa tunajifunza hapa. Kwa nini usifanye tu ile ukafanya just for love, upendo, umeelewa? Mbona inakuwa tu vizuri, inakuwa tu sawa. Mungu atakubariki sana, umeelewa eh? Kwa hiyo mtumishi, tuendelee pale ulikuwa umefika, unaanza kazi ya kurudisha watu nyuma kiuzinzi na nini na kuwaangusha. Tuanzie hapo.
Kwa hiyo baada ya kumaliza lile jukumu ambalo nilikuwa nimepewa, nikapewa jukumu jingine la kwenda kuangusha watu kiuzinzi katika ulevi wa mambo yote, ulevi wa pombe, ulevi wa pesa, tamaa. Nilikuwa nimepewa hiyo kazi ya kuja kuwaangusha watumishi pia wa kweli wa Mungu, hata kabla hawajasimama na hata wale ambao walikuwa wamesimama lakini roho zao ni dhaifu.
Okay, sawa. Nikukumbushe hapo, kama utahitaji kama hiyo kusupport hiyo juu ya harusi nini, namba yangu ya simu ni 07 43 0 53 84. Lakini iko namba ya Tigo WhatsApp muda wote inapatikana, ambao ni 06 72 92 30 92. Fanya kwa ajili ya upendo. Ehe.
Sasa wakati nimepewa jukumu hilo, nikaja kuja kulitimiza. Nikaanza na wanawake. Kwa siku ya kwanza nilianza kwanza na wanawake 10.
Wanawake 10.
Wanawake 10. Niliwaingilia wao bila wenyewe kujua na wengine pia wakiwa wanajua.
Aha. Tuanze na wale ambao uliwaingilia bila wao kujijua. Ulifanyeje na ilikuwa wapi na yani step by step.
Kwa sababu ninapomwona mwanamke fulani labda amekazania sana katika msimamo wake, hataki kuingia katika masuala ya uzinzi, anataka awe mtu safi, lakini neno la Mungu hana ndani yake. Huyo hunipa nafasi kubwa sana ya kumuingilia bila yeye mwenyewe kujua. Namuingilia kivipi? Pale ninapomwangalia kwa kumtamani, yani kwa kumtazama tu hivi, napohifadhi taswira yake, usiku lazima nimfuate. Taswira tu inanitosha mimi kumfikia mpaka yeye alipo. Kwa sababu napoichukua ile taswira yake, inapokaa kichwani mwangu usiku, huwaga namtafuta katika kioo changu. Wanasema wenyewe tuseme ni mtandao wetu, yani nakaa namtafuta mpaka anapokaa, mpaka nyumba, mpaka chumba nakiona.
Okay.
Ndipo uchomoka katika ulimwengu wa roho na kwenda kutembea naye. Ninapotoka tu pale kutembea naye, anakuwa tayari roho ya uzinzi imeshamvaa, na maana ndani ya wiki tu ataanza kutamani kufanya uzinzi zaidi ya wanaume watatu au wanne kwa siku.
Yule unakuwa umemwingizia ile roho au unakuwa umekwenda kushiriki naye kabisa?
Nimekuwa yani nakuwa nawasambazia hiyo roho ambayo nilizopewa kutoka nazo huko kuzimu, ambazo nakuja nazo, nia na mazumuni ni kusambaza uasherati na uzinzi.
Roho. Okay.
Na maana hata kwa wanaume pia hutumilia mapepo hayo hayo. Namuinua pepo na muangalia mwanaume naye kasimama katika msimamo wake vile vile, lakini hana neno la Mungu. Basi nauliinua lile pepo kama mwanamke mzuri tu.
Okay.
Anaenda, akishaenda anajitongozesha yeye yule mwanamke, sio yule mwanaume. Yeye mwanamke anajitongozesha, anamkubalia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anamwendea nyumbani kwake bila yeye mwenyewe kujua kama ni pepo au ni jini. Ina maana pale anapotembea naye, basi ile pepo linakuwa limemvaa.
Okay.
Ina maana anakuwa hatamani wiki ipite bila kufanya tendo la ndoa zaidi ya mara tatu au mara nne.
Okay.
Hatamani kabisa. Ni wiki, yani ndani ya wiki anaweza akafanya mara tatu au mara nne bila kuchoka.
Okay.
Na ndivyo roho nilivyokuwa nazidi kuzisambaza.
Waliooa ambao hawajaoa, waliooa au ambao hawajaolewa, au kila yoyote yule.
Yoyote ule
Kwa mtu ambaye anapenda kushiriki tendo la ngono zaidi ya mara tatu, kuna dalili za wewe una hayo mapepo.
100%.
Okay?
Kwa sababu hiyo ndo kazi ambayo huwaga tunaifanya pale tunapomuingilia mtu au kulituma pepo likatembee na mtu.
Okay.
Uacha hilo pepo ambalo la kupenda ngono, la kuinua hisia ni kila dakika. Unakuta kila dakika unapenda ngono, yani kama ni mtoto wa kike ujisikii raha, siku ipite bila kuguswa, ujisikii kabisa raha.
Okay. Okay.
Sasa ndio kazi ambayo huwaga tunaifanya, kuwaangusha watu katika uzinzi.
Okay, okay.
Na unakuta tumefanikiwa katika asilimia kubwa sana kuwaangusha watu, niseme yani 100% kwa sasa hivi tumefanikiwa kuwaangusha watu wengi katika swala la uzinzi.
Mm.
Kwa sababu pia utumilia watu hao wadada ambao tukishawaingilia, au mwingine kama hivi sana nijua labda nimeenda nimemuingilia, na mimi nikitoka hapo tena mimi naachana naye, simuhitaji tena.
Mm. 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 Okay. Mm.
Na maana yeye kutoka katika kuzunguka kwake, kama alikuwa anavaa mavazi ya heshima, mavazi ya heshima anapotea, ataanza kuvaa suruali zilizobana ili kumfiti mwili wake, ataanza kuvaa vinguo vifupi, ataanza kuvaa vinguo vya mpasuo, lakini yote sio nini?
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sio akili yake, ila ni akili ambayo tunamuendesha kutokana na sisi ambao pepo tumelipandikiza ndani yake.
Kwa hiyo mtu mwanamke, msichana, binti anayevaa suruali, anayevaa sketi fupi, nguo za kubanabana, tayari ana roho ya uzinzi, aidha anajijua au hajijui.
Hapo kwa mara ya kwanza uwaga tunamuingizia mwenyewe bila kujua, ila anapoendelea mwenyewe na kuendelea kufanya mambo hayo, akili waga inaruka.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Hata ukimwambia anaweza akakukatalia,
Ndio ile hali ya hata ukimwambia anaona, ah, wewe vipi bana, umepitwa na wakati, wewe vipi bana, dunia sasa, vitu kama hivi kawaida.
umemtukana ni anakaa unamtukana. Wengine ukianza kukutana nao wengine ukawaambia, lakini unaona huyu ananitukana, haiwezekani. Vazi la heshima, vazi la heshima, mtu unavaa nguo fupi sio vazi la heshima.
Mm.
Lakini mtu unapomwambia dada yangu hapo naona haupo sawa, lakini anaweza kusema wewe ni muongo, ila umetamani tu.
Mm. Okay.
Lakini unakuta ndio sasa hivi dunia yetu ndio ilivyo, na wajui na wala hawajitambui. Unakuta mwanamke anavaa suruali imembana kweli kweli mpaka matako anamchora, mwingine vipasuo, yani dila kubwa sawa, lakini unakuta mpasuo unatoka hapa mpaka hapa.
Mm. Mm.
Lakini yeye mwenyewe bila kujua anasambaza roho ya uzinzi bila mwenyewe kujua. Ina maana mwanaume pale anapomwona humtamani, anapomtamani kwenda kushiriki naye vile vita tena anazidi kuwainua tena wengine hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Ina maana huyu anapoenda kushiriki naye tendo la ndoa, kama alikuwa na kipawa cha Mungu kinaanguka bila mwenyewe, yeye bila mwanamke kujua kama anatumika.
Mm. Okay. Mm.
Yeye ile yeye anaona la, leo nimetongozwa na mabwana sita, leo sijui na bwana huyu, mimi siwezi kukaa na bwana mmoja, ukinilingia wewe ondoka.
Mhm.
Lakini haelewi kitu gani kilichokuwa nyuma yake kinachomuendesha.
Mm.
Unakuta watu wengi sasa hivi wanaanguka katika swala hili la uzinzi, ambao hizo roho zimeachiliwa kwa watu wengi.
Mm.
Sasa inakuwaje pale ambapo unapotaka kujinasua katika hizi roho?
Mhm.
Kama una ufahamu, kama una maarifa, kama upendi kulisoma neno la Mungu, utaendelea kuwa mtumwa daima.
Okay.
Kwa maana amesema katika neno lake Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Mm. Mm.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa na mimi nimekukataa wewe.
Okay.
Umeona Mungu anavyosema mwenyewe.
Mhm. Sawa, lakini hapo kuna watu wako kanisani na wanavaa hivyo vinguo vifupi na suruali na neno wanalijua.
Wapo, na ndio maana nikasemaje ya kwamba katika dunia hii sawa sawa kama nilivyosema hapa ya kwamba ukisoma katika Mithali 16:25 inasema kabisa iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Huwezi jua.
Mm.
Wewe unaweza ukawa unajua neno, unajua kuomba, lakini mwenendo wako mwenyewe bado hujajisoma, unaenenda vipi, lakini hujui kama utakuwa unatumika katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Hata kama utakuwa unajua hiki, kuna wenzako wanachojua zaidi yako.
Mm. Mm.
Yaani huwezi ukajisifa kwamba kusema mimi najua kila kitu, najua kiani, najua neno, najua kuomba, najua kufanyaje.
Mm.
Kwa hiyo shetani hapa hawezi akanikamata. Bado unajidanganya.
Okay.
Kaa chini muulize Mungu vizuri. Ni wapi pale ninaposhindwa?
Mm.
Ni wapi pale ni wapi pale ambapo adui anapotumia madhaifu yangu kunikamata?
Mm.
Mungu naomba unisaidie ili nisiweze kukamatwa.
Mm. Mm.
So unakuta sasa hiki kitu ni kikubwa sana katika swala la uzinzi. Ili yani ili swala tumewini kwa kiasi kikubwa sana kuwakamata watu wengi katika swala hili.
Mm. Okay.
Wengi sana, wengi sana tumewakamata. Kwa sababu kwanza nilipoanza kwanza na wanawake 10,
Mm. Mm.
kweli nikakaa nikafikiria nikasema hawa 10 bado hanitoshi, kwa sababu roho nilizopewa ni nyingi sana, ni nyingi ambazo nilizokupa nyuma yangu ambazo zitakiwa nisambazie watu.
Mm.
Nikasema nifanyaje?
Mm.
Nikajigawa.
Okay.
Nikachukua zile roho ambazo zinaambatana na mimi nikazigawa katika kila kona.
Mm. Mm.
Nikamwambia kabisa, hakikisha leo unapokwenda kuzurura, yani haukosi kutembea na wanawake watatu wanne.
Mm. Mhm.
Na haya majibu nataka niyapate. Mimi mwenyewe nitajua nitatembea na wangapi.
Mhm.
Ila kwa kuwa mimi ni kiongozi wenu, Nimewapa amri hiyo, wanawake watatu au wanne.
Okay. Mm.
Sasa ukizingatia na zile roho ni nyingi, kwa kila mmoja akiwa anatembea na wanawake wanne kwa siku, yaani unakuta idadi kubwa sana ya uzinzi tumeisambaza bila mtu mwenyewe kujua ya kwamba umenaswa katika uzinzi.
Mm. Mm. Okay.
Sawa, mtu unaweza ukasema ya kwamba mimi nipo vizuri, hata kama navaa suruali lakini najiheshimu, najielewa, nipo vizuri, nipo, lakini bado kaa chini jiulize, kwa nini navaa suruali?
Mm. Okay.
Jiulize kwa nini navaa nguo ambazo zinanitight alafu naingia nyumbani mwa Bwana. Jiulize vizuri kwanza.
Mm.
Kwa maana hivi vitu vyote vilishakatazwa. Mwenyewe alishasema katika kitabu cha Kutoka,
Mm.
alisema ya kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Okay.
Lakini leo tunaona mwanamke anavaa mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume pia huvaa mavazi hayo yampasayo mwanamke.
Mm. Mm. Swali anaweza kajiuliza hapo, wapo watu wale ambao wameandaa hoja zao ambazo wanasema watajitetea mbele za Mungu siku hiyo. Wavaa suruali, nazungumza kwa upande wa wanawake. Atasema, mtumishi bana, wewe suruali yako hiyo hiyo ya kiume, wewe uone ya kwangu ni ya kike hii. Kwa kuna za kike na kuna za kiume. Biblia imesema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo kuvaa mwanaume. Kwa hiyo pale ameandaa na notebook kama hivi kichwani, ameziweka nyingi sana. Amesema hizi sasa nikienda siku ya mwisho pale Bwana akiniuliza, atasema Mungu, mimi bana suruali yangu ilikuwa ni ya kike. Wanaume wanavaa suruali zao za kiume ambazo mimi siwezi kuzivaa, na suruali ya kike hii mwanaume hawezi kuvaa ya kike. Kwa hiyo duniani kule walitutengenezea vizuri na wakaweza kututofautishia ya kike pamoja na ya kiume. Kwa hiyo mimi sikuvaa ya nini? Sikuvaa ya kiume, nilivaa ya kike.
Hamna kitu kama hicho, kwa sababu alishasema ya kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Na hata kama ukisoma au hata ukijifunza, hata kama ukiangalia leo hii mwanamke unaenda kuolewa umevaa suruali,
Mm. Hakuna.
ndio hapo sasa unajiuliza kwamba, jiulize kwanza maswali, napoenda kuolewa siende kuolewa nikiwa nimevaa suruali, napokwenda kubatizwa siende kubatizwa nikiwa nimevaa suruali. Hakuna mtu anaenda kubatizwa amevaa suruali,
Hayupo nafikiri.
hayupo.
Hilo umeongea point sana. Mfano mzuri yani umeutoa pale unapokwenda kufanya nini?
Kuolewa pale ndo utakapotofautisha ya kwamba kweli ile neno limesema ya kwamba mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke wala mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, kwa sababu kama ingekuwa ndio hivyo basi wote wangevaa mashela kuanzia bwana harusi na bibi harusi, lakini imetofautishwa pale.
Kuolewa, kufunga ndoa. Mm. Mm. Mm.
Bwana harusi kavaa nguo zimpasazo mwanaume na bibi harusi kavaa nguo zimpaswazo mwanamke kuzivaa.
Hata mbali na hapo kwenye kufunga ndoa, lakini ni hata ile mtu anapokwenda ukweni. Anapokwenda ukweni, kwa mfano binti anapokwenda sehemu ambako ameolewa kwenye ile familia yao, maanake hawezi kwenda amevaa nini? Suruali. Atakwenda amevaa ili kujistiri, ndo kujistiri huko. Umeelewa eh? Au kama amevaa suruali basi akavaa na nini juu? Kama kanga fulani. Umeelewa? Kwa huyu mwanamke kama uko wewe hapo tunakuzungumzia wewe binti, wewe msichana, wewe mama. Ina maana unapokwenda ukweni unapaheshimu. Ndio maana unajistiri kwa kujifunika na kanga au kwa kutovaa suruali kabisa. Lakini unapotoka hapo kwenda mbele za Mungu katika kanisa la Mungu, unakwenda umevaa suruali. Tafsiri yake maana yake wakwe zako umewaheshimu sana kuliko Mungu ambaye umekwenda mbele zake na kwenda kumwabudu na kumweleza shida na mambo yako. Kwa hiyo unaheshimu sana wakwe zako na unamdharau au hauheshimu sehemu ya Mungu. Kwa hiyo una muda wa kujitafakari. Ehe, mtumishi, endelea hapo. Piga piga nondo kidogo.
Ndio nasema ya kwamba kwa hilo, yani itabidi kwanza ukishajua na kwanza ushafikia hatua hiyo, kaa chini muulize Mungu.
Mm. Mm.
Kwanza mimi ni nani na naenenda vipi katika hii dunia?
Mm.
Kwa maana kila andiko lililoandikwa katika Biblia litakuhukumu tu siku ya mwisho. Kwa maana alishakwambia hakuna kitu ambacho hajasema katika Biblia, kila kitu kaeka wazi.
Mm. Mm.
Ukisema ya kwamba nimesema mimi Kwa vile watu wa kale ukiangalia katika picha zao wanavaa mapambo, wanavaa nini, lakini pia Mungu aliwaambia hao hao watu wa kale ya kwamba alimwambia Musa akisema ya kwamba alimwambia kwamba mkitaka niende na nyinyi, waambie hao watu wako waondoe miungu migeni katikati yao. Miungu migeni ni ipi? Na hayo mapambo, heleni, sijui madhahabu yale, kuvaa macheni, yote alishaongelea katika Isaya 3:14.
Ambako siku hizi kuna vingine vimeongezeka, ndo kama mawigi, manywele bandia,
Yote ni miungu migeni, ni miungu migeni yote hiyo ambayo Mungu alishasema ya kwamba ukitaka niende katikati yako, ondoa miungu migeni iliyoko katikati yako, ndipo nami nitakwenda nawe.
rasta na vitu vingine. Tafsiri yake ni hiyo.
Tafsiri yake ni hiyo.
Sawa. Tuendelee?
Ndo anasema na hata hapo akitaka sawa, hata kama kuuliza swali zaidi au kujifunza zaidi au kujua kwa upana kwa nini ya kwamba tumekatazwa tusivae hayo mawigi, tumekatazwa tusivae nini, tumekatazwa tusivae cheni, tusivae heleni, kwa sababu yote inatokana kwa yule kahaba, mama wa kahaba Yezebel, kwa kosa alilofanya ambalo mpaka leo ambalo yani kosa lililofanywa kwanza lilifanywa na Haruni kuchukua zile dhahabu, cheni, sijui nini, kutengeneza ndama kwa kudai kwamba ndo Mungu wao.
Ndio.
Na ndipo toka siku hiyo Musa alipokaa kumwomba Mungu, Mungu ndipo akamwambia ya kwamba waambie watu wako wakitaka nende kati yao waondoe miungu migeni. Miungu migeni ndio hii ambayo sasa hivi inapigwa vita, lakini ndio hii sasa hivi inayogombaniwa sana. Mpaka leo hii tunaona watoto wa kiume wanajitoboa masikio, wanavaa heleni, wanavaa cheni. Mtoto wa kiume leo hii anajichubua. Unabadilisha ngozi halisi aliyokupa Mungu wako. Unaona kuwa Mungu kakukosea alivyokuumba. Hapana, Mungu hakosei, ila wewe mwenyewe unajikosea. Na ndio maana andiko ambalo litaweza kukuhukumu ni hilo Mithali 16:25. Iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unaweza ukajiona upo sawa unavyoenenda, unavyovaa hivyo vitu, ikiwa Biblia unaijua na kila kitu kilishaandikwa katika Biblia na unaelewa, lakini unasema acha tu kwa muda afu nitatubu, ikiwa mwenyewe unaelewa. Na pia ameshasema kabisa katika Mithali 11:21, hakika mtu mwovu atapata hukumu, ila yule mwenye haki ataokolewa.
Okay.
Na maana unavyoendeleza uovu ukisema ya kuwa mimi bwana, mimi Mungu anioni, kwa mimi acha niendelee, mimi Mungu anioni, mimi bwana jirani yangu anioni. Kwa hiyo unajificha wewe kama wewe, lakini kumbuka Mungu anakuona na unaijua Biblia vizuri na unaelewa kilichoandikwa ndani ya Biblia na unajua kitu gani kimekatazwa, kitu gani kisifanywe, lakini bado unafanya. Na pia Mungu huyo akaja akasisitiza katika kitabu chake cha Kutoka 18:22 ya kwamba msimwache mwanamke mchawi kuishi. Haimaanishi kuwa mwanamke mchawi kumuua, yani umuue kabisa nini? Hapana. Mwanamke mchawi unatakiwa umsaidie, kwa sababu mwanamke si lazima uwe mchawi uwe unaruka. Hapana. Mchawi ni yule ambaye hapendi maendeleo ya mwenzake, cha kwanza. Mchawi ni yule ambaye hapendi mwingine anyanyuke alafu yeye awe chini. Kitu kama hicho huyo mtu hapendi. Sasa unamsaidieje?
Eh?
Ladi mtaa mzima.
Eh?